Tumekwenda kufanya uchunguzi huo tukiwa pamoja na waandishi wa habari, maaskari, viongozi wetu wa serikali ya kijiji na kata pia. Tumefanya kazi hiyo yote, hatimaye tukabaini nini kilichomo ndani. Na baada ya kuwa tumefungua lile jeneza, tulikuta mwili wa marehemu umo, lakini umegeuzwa na sanda hatukuiona kwa uzuri, lakini hayo ndio tuliyobaini. Tumeona mwili umo, kichwa kimo na viungo vingine vipo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna ambavyo serikali imetuunga mkono kufanikisha kubaini ukweli wa hili jambo. Lakini ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitishia amani sana, maana matukio ya namna hii yamekuwa yakijitokeza, na ndio maana wakati mwingine mtu anaweza kakamatwa na viungo na kadhalika na vitu kama hivi. Kwa hiyo mchezo huu serikali tu tuombe kwamba ilikemee jambo hili lisiwe linajirudia. Kwa nini watu wazike alafu wanakuta kaburi limefukuliwa na watu wanafanya mambo yao pale? Kwa hiyo kitendo hiki sio kitendo kizuri kwa Watanzania.
Waandishi wa habari walifika wakaliibua hili jambo kwa sababu lilikuwa limechukua takriban mwezi mzima halina ufuatiliaji. Walipofika waandishi wa habari, tulifika eneo la tukio, tukaomba tujiridhishe, serikali itupe kibali ili twende tukafukue pale, sababu kuna udongo ulio kumebaki chini. Kweli serikali tunashukuru sana, ilifanya jitihada, ilituma wajumbe wa pelelezi, kamati zote, ikachukua viongozi wa shina, balozi, mtendaji, mwenyekiti, wakafika eneo la tukio. Kweli tumefukua, tumeangalia, tumekuta jeneza limo, mwili umo, lakini ulikuwa kwenye hali nyingine ya kugeuzwa. Lakini tuliangalia tukakuta mwili umo na viungo vyote vimo. Kupitia hilo tumeridhika sisi kama jamii kwa kitendo hicho kilichokuwa kimeonekana cha imani za kishirikina kilichoonekana maeneo yale. Kwa maana matukio haya yapo, yanaendelea, viungo vipo, vinatokea, watu wanavyo, wanakamata navyo.
Majina naitwa Lucas Madaha. Ni mmoja wa washiriki ambao tulikuwa tunafukua lile kaburi. Tumeona changamoto ambazo zimejitokeza pale, kwa sababu mimi ndio nilihusika katika habari ya kuosha mwili na kuingiza kwenye ile jeneza. Nimekuta baadhi ya vitu, kwa mfano kama sanda sikuiona, lakini kwa sababu tumejaribu kuangalia baadhi ya vitu vingine, kwa jeneza lilikuwa upande kidogo halikukaa vizuri, na pia changamoto ambayo tumeiona ni ile kuona kwamba mwili umegeuzwa, matako yako juu. Kwa hiyo tumeona ni changamoto ambayo imejitokeza kwenye sehemu hiyo. Kwa hiyo mimi ninaamini hivi kuna mchezo ambao ulifanyika pale, labda kuna baadhi ya vitu ambavyo walivitoa watu wakaenda kuvifanyia mambo yao wanayojua. Najua hiyo ni imani ya kishirikina ambayo ilihusika pale.
Kabla hamjamnasa, mkurugenzi anamtoa anampeleka sehemu yenye
Ila wala mtaenda. Kwa hiyo kumbe hasa
kwenye asali na maziwa.
Kwa hiyo kumbe chanzo kumbe ni kumtoa sehemu nyingine kumpandisha tena.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.